Pako Brayo. Mbele, katikati na nyuma. Mbele yenu niko hapa kufafanua hizi pande zote, kama unanisikia poa, katikati mpaka nyuma. Mbeleni nilikuwa najua mtu wa mbele ndo ana bahati tele, nikakuwa na tabia za kimbele mbele. But hiyo ni ya tene, inafaa kukuaje? Mlango usukumwa nyuma mvuto wa mbele, bora imefunguka. Na hizi penalties kwa post za Facebook mtu ufunguaje? Juu zimepewa kipaumbele. Hii era ya digital inafanya ujikune kisogo nyuma, ukiwa kuna nini mbele? Ukiwa na lawsuit utajitetea kwa koti mbele. Kesi yako itatupiliwa nyuma ikiwa kimfuko uko mbele. Kwa jela utaachwa na jeraha nyuma ukiweka tumbo mbele. Kuwa mtu wa kusonga mbele. Kuna reason ukiwa katikati ndo kampoa, lazima ujisukume mbele. Usishughulike na climax ya mtu, wewe jispot mbele. Kama unateke kabe dipele, weka mpira mbele. La sivyo unaweza dhuru afya mbele na msupo utaongeza size ya tumbo mbele. Ni obvious sai kwa kila subject art huwa mbele. Ndio maana kama msanii nachukua hatua mbele kuwakilisha hii sanaa. Mi sipendi dem kimbele mbele, but na like dem ako mbele. Ndio niko naye katika
Pia si hapo mbele na sikukatizi katikati, ni vile pia sitaki kuacha nyuma. Ati wewe uko katikati, si nyuma.
mbele na we
Ati wewe uko mbele.
katikati.
So nataka nani abaki nyuma? Mwoga ndio
Muoga ndo apendi mbele, yeye hujificha katikati, juu noma pia inaweza tokea nyuma.
sijui chenye nitapata mbele bado. Na Mungu katikati, si obstacles zitadunda nyuma. Ofisi ndio siweki mbele, nikipasuka katikati. Sima vultures zitanicheka nyuma, but kabla niende mbele kunaweza kufanya hapa katikati kama kujikompea na nyuma. Ingawaje mimi najua utamu wanga tu hapa katikati.
Na katika hayo maneno umesema, umenishape na siti katikati.
Usijikate kati, kando nikaa kuingiza njeve na joto wanga tu hapa katikati.
Na una raundini. Masketa na unafaa kujua hii kitu, it's a fun way of doing exercise. Salimia Ann mafans wangu.
Habari zenyu? Mimi nilikuwa mwalimu wa Brayo, alikuwa mwanafunzi mzuri. Kijana wangu Eugene ndio best ya Brayo. Hata akitoka kwa nyumba ananiambia naenda kuona Brayo Eastleigh Third Street. Siku anamkataza, hata kila wakati wako na yeye. Na leo nimesema nikuje na Eugene, Lydia mke wake, tukuje tuone mambo Brayo anafanya. Nimeshukuru kwa sababu Brayo iko na fans wengi. Endeleeni kumtetea na wale, hata ule msichana mdogo nimemwona. Hey, amefanya jambo nzuri. Na hayo tu yote, hata mimi nilikuwa mwalimu wake wa Scouts.
Ni irony vile vitu zinachange. Kitambo ilikuwa nikisimama hapa ilikuwa ni kiboko. Sasa hii ni C5. Tunashukuru to give up thanks. Pako Brayo.